Mara kadhaa tumekuwa tukisikia watu wengi wakisema au dunia ikipiga kelele kwamba watoto wasinyimwe malezi ya pande zote, kwa maana ya baba na mama. Lakini ni mara kadhaa tumekuwa tukisikia mtoto anakosa malezi ya mama, kwa sababu si rahisi sana kumtenganisha mtoto na mama yake. Lakini kwa baba hiyo imekuwa ni kilio kikubwa sana duniani kote. Sasa moja kati ya wanamitindo maarufu sana nchini Tanzania, namzungumzia MK Martin Kadinda, yeye leo ame step in na kupigia kelele hili swala. Nafikiri atakuwa ame experience kitu labda, au atakuwa amekutana na story ambazo amechoka kuzisikia. So na yeye ameona kwa nguvu yake alionayo ashauri kitu kuhusiana na wakina mama au wanawake ambao wamejaaliwa kupata watoto, basi wasiwanyime watoto wao malezi ya baba, kwa sababu kama mtoto, tena anasema hasa wa kiume, akikosa malezi ya baba, basi kuna namna fulani hivi atakuwa sio mwanaume bora au mume bora. That's Martin Kadinda. Karibu sana. Hii ni E-Trending here Rick Media, your girl Sarafina Jerry. Niko hapa kwa ajili ya kukupa story nzima na kukusomea kile ambacho amekiandika Martin Kadinda. Lakini behind the camera I got my boy Dravid the Ghost, lakini pia tuko na Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa kompyuta pamoja na laptops original kabisa. Unataka printers aina zote, make sure unawacheck sasa hivi kupitia namba 0754 20 50 20. Tuko nao hapa, wanaitwa Webline Computers. Sasa kama nilivyokuambia, Martin Kadinda kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye ameweka Insta story pale, ameweka maneno yanayosomeka hivi: Akina mama, dada na wanawake wote kwa ujumla mliojaaliwa kupata watoto, wapeni baba haki kwa watoto zao. Ikishindikana, mpe hata stepdad, akiwa na maana ya baba wa kambo. Anasema ni muhimu kupata malezi ya mama na baba. Mtoto hasa wa kiume anahitaji, anasema anahitaji malezi ya baba. Wanaume waliokosa mapenzi ya baba hawajuagi nini maana ya kuwa mwanaume au mume bora. Ina flow, si ndio? Yes, ina flow tena sana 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 sana. Na nafikiri Martin ni moja kati ya watu ambao wana interact na watu, yani anakutana na watu wengi wa aina tofauti tofauti, mataifa tofauti tofauti. So anasema by experience, na hakuna kibaya alichokiongea hapa. Yani ukiona umemkosa baba mwenyewe, labda kakataa huyo mtoto, basi mpe hata baba wa kufikia, stepdad, aweze kumlea, kumshape yule mtoto katika malezi ya baba na mama. Unajua kuna watu wengine wamelelewa na baba wa kambo, lakini hawajui hata kama sio baba zao, kutokana na ile nafasi jinsi mtu alivyoikava. So ichukue hiyo kutoka kwa Martin Kadinda kwamba usimnyime mtoto malezi ya baba, kwa sababu yana umuhimu katika kumpa ujasiri wa maisha yake ya kila siku, lakini pia unajua kila mtu ana deserve kupendwa na pande zote mbili. Oh yes, that's my man MK Martin Kadinda. Mimi ni Sarafina Jerry, behind the camera ni Dravid the Gas, lakini pia tulikuwa na Webline Computers, and just like that we're done, darling. Bye.